Sasa hivi watu wanaona OSHA ni taasisi ambayo ipo katika kusaidia, na ndio maana hata ukiangalia takwimu zetu zinaonyesha usajili umeongezeka zaidi ya mara 6, kwa sababu kabla hatujaanza kutekeleza haya maagizo ya Mheshimiwa Rais na kutathmini utendaji wetu wa kazi, usajili ulikuwa kwa mwaka 15-16 ilikuwa ni kama 3354. Lakini baada ya hii tathmini, baada ya kuimarisha mifumo ya usimamizi, baada ya kuondoa ukiritimba, baada ya kupunguza hizi tozo, usajili umeongezeka mpaka umefikia 16,000 plus. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba watu sasa wanakubali utendaji wetu na wanaona tija katika shughuli zetu tunazozifanya kwamba zina add value kwenye shughuli zao za kiuchumi.
Maoni yangu ni kwamba labda tupate nafasi ya kuwa tunapata mafunzo kama haya mara kwa mara, kwa maana kila mafunzo yanapokuja lazima kuwe na kitu kipya cha kuelewa. Hicho kilikuwa ni kitu ambacho sikukijua, pamoja na umri wangu mkubwa leo ndo nimekijua. Ina maana mafunzo ya mara kwa mara yatakuwa yakitufundisha mengi, na sisi ni waandishi wa habari tunapata nafasi ya kuielimisha jamii kupitia njia tofauti tofauti kutokana na majukumu yetu ya kazi.
Makubwa kwa OSHA ni namna gani kuweza kupanua elimu kama hii na kuwashirikisha wadau mbalimbali, hususan sisi waandishi wa habari kuweza kujua nafasi yetu kama waandishi, namna gani ambazo tunaweza kufikia walengwa hususan katika mazingira ya kazi, kwa sababu kwenye mazingira ya kazi ndipo kuna mambo ya sehemu ambazo kuna sehemu ambazo si salama na nyingine na sehemu na vitu vingine ambavyo ni salama, na jinsi gani sisi waandishi wa habari tunaweza tukasaidia zile sehemu ambazo kuna vihatarishi ambazo sio salama katika masuala mbalimbali ya afya za kazi, sehemu za kazi.
Kwamba elimu hii wasibaki nayo tu ndani, waendelee kuitawanya kama wanaofanya sasa hivi, na waongeze juhudi zaidi, kwa sababu katika kipindi ambapo taifa linaelekea katika uchumi wa kati na taifa la viwanda, tunahitaji sana tuwe na Watanzania wenye afya bora sawa sawa na nchi kama za China, Japan na nchi nyingine ambazo unakuta leo raia wake wamezidi kuongezeka. Na nchi yote ambayo inakuwa na population kubwa ina uwezo mkubwa wa kufanya makazi zake, ya kuwa na nguvu kazi na kutegemea nguvu kazi ya ndani bila kutegemea nguvu kazi kutoka nje. Kwa hiyo tunaamini tutakapokuwa na nguvu kazi imara, na ndipo tutaweza kutengeneza uchumi wetu na tutafikia malengo yetu, tunaweza tukawa labda taifa moja kubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla.